Walifika nje ya afisi ya naibu wa rais William Ruto wakitaka kilio chao kisikilizwe. Mgomo huu wa walimu wa shule za upili unaingia siku yake ya tatu na ni wazi kuwa suluhu bado haijapatikana. Hii siyo mara ya kwanza kwa walimu hao kugoma na wanalalamika kuwa wamekuwa wakipewa ahadi ambazo hazitekelezwi. Walipogoma mwaka jana waliahidiwa kuongezwa marupurupu ya usafiri. Wamekuwa wakishinikiza serikali kuwalipa marupurupu yatakayowezesha kuwa kwenye kiwango sawa na wafanyikazi wengine wa umma.
Chief of Staff wa Deputy President na ametuahidi kwamba wakati wowote kama Deputy President atafika wataweza kutuita ili tukuwe na mazungumzo ya ana kwa ana na yeye. Na sisi tunasimama sababu tunapenda mazungumzo, lakini kwa saa hizi tukingojea yale mazungumzo, tunaambia walimu wetu kwamba mgomo bado unaendelea na waendelee kukaa nje ya shule mpaka ile wakati ambao watapata amri kutoka kwa National Office.
Walimu wa shule za upili wanataka kuajiriwa kwa walimu 40,000, shughuli itakayogharimu serikali shilingi bilioni 15.5. Vilevile wanataka walimu wote kupandishwa vyeo kwa gharama ya shilingi bilioni 4. Hatua hii wanasema itawapa ari ya kufanya kazi kwa bidii, huku wakiongezea kuwa hivyo ndivyo mambo yamekuwa yakifanyika tangu jadi. Tume ya kuajiri walimu ilitarajiwa kufanya mkutano pamoja na waziri wa leba na wawakilishi wa KUPPET, lakini hilo halikufanyika.